Walikwenda kuomba pale mlangoni, walikutana na kiwete tangu kuzaliwa kwake. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Inuka kwa jina la Yesu. Kwenye mlango ule mzuri hekaluni kule Yerusalemu, Petro naye Yohana walikwenda kuomba. Pale mlangoni walikutana na kiwete tangu kuzaliwa kwake. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Inuka kwa jina la Yesu. Jina likitajwa mapepo yanakimbia. Jina likitajwa kuzimu yatetemeka. Jina likitajwa viwete wanatembea. Tupate wapi jina jingine kama hili la Yesu? Tupate wapi jina jingine kama la Yesu? Jina likitajwa mapepo yanakimbia. Jina likitajwa kuzimu yatetemeka. Jina likitajwa viwete wanatembea. Tupate wapi jina jingine kama hili la Yesu? Tupate wapi jina jingine kama la Yesu? Hakuna jina jingine tena tulilopewa sisi wanadamu isipokuwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Na itakuwa siku za mwisho atakayeliitia jina la Bwana, hakika yake ataokolewa na kutiwa nguvu. Lakini usipoliitia jina hili, ushindi kwako hakuna. Hakuna jina jingine tena tulilopewa sisi wanadamu isipokuwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Na itakuwa siku za mwisho atakayeliitia jina la Bwana, hakika yake ataokolewa na kutiwa nguvu. Lakini usipoliitia jina hili, ushindi kwako hakuna. Jina likitajwa mapepo yanakimbia. Jina likitajwa kuzimu yatetemeka. Jina likitajwa viwete wanatembea. Tupate wapi jina jingine kama hili la Yesu? Tupate wapi jina jingine kama la Yesu? Jina likitajwa mapepo yanakimbia. Jina likitajwa kuzimu yatetemeka. Jina likitajwa viwete wanatembea. Tupate wapi jina jingine kama hili la Yesu? Tupate wapi jina jingine kama la Yesu?